Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutumikisha, akitasha tosha giza ndani mwako, atie nuru ndani mwako, hakuwake anaangalia huyu alisoma na huyu hakusoma. Hakuwake anaangalia masomo yako, hakuwake anaangalia elimu yako. Akitaka kukutumikisha, anatumikishaka batu yote. Na mie pia niko umoja mubale benye bana ubiri bila kwenda kwa masomo ya Biblia, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo. Mungu wetu anatumikisha kila mtu, anatumikisha kila mtu jinsi atakavyo yeye mwenyewe. Njo kwa maana niko na nguvu, niko na uwezo, niko na mamlaka wa kutangaza neno lake, na mie sikuenda kwa masomo ya Biblia. Huyu Mungu huyu hakuwake na upendeleo. Batu yote kwake anabapendaka tu. Kia maana tu na kia lazima tu ujitakase na umjue yeye ni nani, pale we naye mnakuwa nini? Barafiki. Anakuambia nikitaka mie Mungu hata saa hii nitatosha giza ndani mwako na nitie nuru ndani mwako. Ndio maana nakutanaka bengi sana bana ubiri neno la Mungu, banasema neno la Mungu na bakuenda kwa masomo ya Biblia. Kwa sababu ya nini? Mungu anawatumikisha. Mungu anahitaji jina lake litumikishwe dunia yote mzima, jina lake lienee popote pale ulimwenguni mzima. Huenda anaona venye kusoma Biblia ni wachache sana. Ile ni akili yangu sasa, ile inawaza vile. Akose anaona venye kusoma Biblia ni waloko. Ilifo sasa atumikishe pia wale batu benye nabo wa kusoma Biblia, anabajaza nguvu na ujasiri wa Roho Mtakatifu kwa kusema hivi, wanapotangaza neno langu wasiwe na oga, wasiwe na shaka, wasimame imara gisi mimi Mungu nitakavyo. Njoo gisi Mungu anataka vile. Njoo gisi Mungu anataka vile. Huyu Mungu wa mbinguni huyu. Na mimi pia niko mubale wenye hawakusoma Biblia, hawakwenda kwa masomo ya Biblia. Niko mubale kabisa wenye hawakusoma masomo ya Biblia. Na haiko mie ndio mwenye nilianza, na haiko mimi ndio nitakuwa wa mwisho. Mungu ataendelea natumikisha tu, ataendelea natumikisha tu sawa sawa na mapenzi yake. Gisi yeye anataka, anaweza kutumikisha pia hata na wewe pia. Kama yeye Mungu anataka na anahitaji kukutumikisha, lazima akutumikishe. Ndio maana anatuambia hivi, unayaweza mambo yote kwa sababu yeye anakuvika nguvu, anakuvika ujasiri, anakuvika make mamlaka ya kusema usiogope mwanangu, popote pale kwenye utakuwa, popote pale utasimama, utatangaza neno langu kwa ushindi wa Yesu Kristo. Njoo kisa anasema pale. Ile maandiko iko kwa Filipo 4:13. Njoo kisa anazungumza pale. Wa Filipo 4:13. Anazungumza pale, unayaweza mambo yote, unayaweza mambo yote kwa sababu yeye akutiaye nini? Nguvu. Mimi naweza mambo yote kwa sababu yeye Mungu ananitia nguvu. Hajali na masomo yangu, hajali mimi sikusoma, hajali ile. Yetu susi yake, nia yake tu nitangaze neno la Mungu. Ya kusoma Biblia itakuya nyuma. Bora kwanza neno lake lilishajulikana popote pale kwa mtu mwenye akusoma maandiko. Kwa mtu pale mwenye hakuenda kwa masomo ya Biblia. Ndio gisi anataka kwanza vile ajitukuze, aonekane yeye ni Mungu mzima, aonekane yeye ni Baba wa milele, aonekane yeye ni Mungu asiyeshindwa, aonekane yeye ni Mungu anaweza yote. Njo kwa maana anakuwaga anatumikisha pia batu bale benye abakusoma masomo ya Biblia.
Tangaza neno la Mungu, unashangaa. Unasema aye tu huyu mtu hakuenda kwa masomo ya Bible na anaongoza Biblia na anasema Biblia na anasema maandiko ya Biblia, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ule mtu mwenyewe hakusoma masomo ya Biblia na anasimama mbele ya watu, anasimama mbele ya mataifa, iko natangaza neno lake. Ule mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Njoo mwenyewe anamsimamisha pale, njoo mwenyewe anamuongoza. Yeye hajali, anamtia nguvu, anamtia utukufu, anampatia energy, anampatia vitamini C, kwa maana anatuambia nayaweza mambo yote yeye anitiaye nguvu. Na kweli, bila nguvu ya Yesu Kristo, bila nguvu ya Mungu Baba, hausimame hapa. Wewe kusimama hapa tu unaanza tantone ba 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 ba. Unaanza tantone kama vile mtoto mwenyewe iko najifunza kufanya nini? Kusema. Lakini kama ye mwenyewe anakuambia simama pale na unakubali na unasikia, lazima kuvike silaha, lazima kuvike nguvu. Masomo ya Biblia itakuya nyuma, bora tu simama kwanza. Utukufu wangu mimi Mungu ujulikane na uonekane dunia yote mzima. Njoo Mungu wa mbinguni ule anakuwaka vile, utukufu wangu mimi uonekane dunia mzima kupitia wewe mwenyewe. Au kusoma Biblia au kusoma Bible, lakini unatangaza neno la Mungu kwa ushujaa na ujasiri, na anatupatiaka energy, anatupatiaka vitamini C. Kwa maana ukikuwa na vitamini C lazima ukuwe na energy. Ukiwa na vitamini C lazima ukuwe na nguvu. Ukiwa na vitamini C lazima ukuwe na pumzi. Ukiwa na vitamini C lazima uyaweze yote, kwa maana yeye Mungu anatupatia nguvu na mamlaka wa kutangaza neno lake, anatupatia nguvu la uzima. Ukiwa na neno lake, ukiwa na vitamini C, utakuwa na nguvu, hautakuwa na boga, hautakuwa. Lakini kama hauna vitamini C, hauna energy ndani mwako, wewe utasimama hapa tu, huko huko tu, huko huko tu pale. Lakini ule mwenye anapewa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu asiyeshindwa, Mungu anaweza yote, Mungu wa milele, Mungu wetu siye, Mungu wa Francine na dunia yote mzima, bale wenyewe wanamjua Mungu wa watoto ya Francine na watoto yote dunia mzima, bale wenyewe wanamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio wenye Mungu anakuwaga natumika vile, hakuwaga na tizama kama wewe uko na masomo, kama wewe una masomo. Hakuwaga naangalia kama wewe ni mfupi wala hauko mfupi. Hakuwaga naangalia kama wewe ni mrefu wala hauko mrefu. Anakuwaka tu anatizama moyo. Anasema hapa kwenye mimi nitaingia, huyu mtu iko na hii capacity, iko na hii space ya kabambi ya kuniweka ndani, ya kuweka neno la Mungu ndani mwake, lazima nimtumikishe sawa sawa na mapenzi yangu. Haleluya! Energy ya yote anatupatiaka Mungu, energy ya yote ananipa energy nisimame mbele ya watu. Hapa ni mbele ya watu hapa, kwa sababu hapa niko natizamiwa na dunia yote mzima, batu yote mzima, batu yote dunia mzima bako bananitizama. Ukiangalia huko bako bananiangalia, nyuma bananiangalia, mbele bananiangalia, kushoto bananiangalia. Na ndio maana anasema tena hivi mu Mathayo 10:32 na 33, anaongea tena hivi, Yesu Kristo mwenyewe anazungumza kusema hivi, ukanikana wala ukanikatala mbele ya watu na mbele ya mataifa, na mie Mungu na mie Yesu Kristo saa yenyewe nitatosha raporo mbele ya Baba yangu Mungu, na mie nitakukana.
Nitakwambia sikujui, sikujue weye. Utaanza kujitetea kusema hivi, Mungu, nilikuwa nasema. Ndio, ulikuwa nasema jina langu, ulikuwa nataja neno langu, lakini haikukuwa kwa mapenzi yangu, ilikuwa kwa mapenzi yako na faida yako mwenyewe. Unaanza tosha machozi, ile pumuzi yangu yote nilipotezea nini? Ulipoteza kutaka kwake, alikutumikisha, lakini wewe haukutaka. Ndio kwa maana anajikatalia yake, anasema no, sikujue, na nakushindilia kabisa mbele ya Mungu Baba, mie huyu simjui. Kwa kweli alikuwa anataja jina lako, alikuwa analitaja kwa mapenzi yake, lakini haikukuwa kwa mapenzi yangu mie. Unajikuta sasa, hey, unaanza angalia angalia benzako wako pale, bako tu wanaimba, nitamwimbia Mungu na furaha kwa sababu nilishinda shetani. Kulenga mwae nitaimba na furaha, nitamwimbia Mungu na furaha. Weye pale sasa inakuwa ni nini? Kilio na kusaga meno. Njo gisi Mathayo anasema pale, anazungumza pale. Na batu ni nani? Batu ni nani? Batu ni bale wenye biko wanakuangalia ndani ya kanisa. Batu bale wenye biko wanakuangalia hapa kumtandao. Njo batu bale benye Yesu Kristo anazungumzia, ukanikana na ukanikatala, nitatosha raporo. Siku mie naenda tosha raporo ya kazi nilifanya hapa duniani, lazima nitoshe raporo ya kwako kama weye nilikupa, lakini ulinisikia haya na ukanikatala, ukanikana mbele ya watu na mbele ya mataifa. Sasa nifanye nini? Lazima atoshe raporo. Lakini sasa kwenye anakuwaka wa huruma, ungali na muda, muda wako kingaliki wa saa hii, ukingaliki na muda, muda ingaliki, muda wako ingaliki wa kumrudilia, kwa maana ukimrudilia tu kwa roho moja na ukweli, na yeye pia atakurudilia. Na siku anaenda tosha ile raporo, wewe hautapatikana male raporo, kwa sababu ulijitambua, ulisema yenye mimi nafanya hapa ni kosa. Ukajitambua na ukaenda ukajutia, ukalia, ukapiga magoti. He Mungu Baba, nisamee kwa yote ambayo nimekosa mimi. Mimi ni mkosefu. Oh Kristo wa huruma na upendo. We ni Mungu wa huruma na upendo. Pale pale kuna ile muda na ile saa, na anakusogelea na anakukimbilia. Njoo kisi Mungu wetu anakuwaka anatumika vile. Asante sana. Mungu awabariki watu wote wenye wako wananitizama kwenye mtandao yoyote ile, naweza nikaingia eko. Mungu awabariki, maana mtandao iko dunia yote mzima, na ndio maana maandiko yanatuambia kusema tunaangaliliwa na watu yote, tukisikia haya tukimkatala Yesu Kristo, naye atatukatala mbele ya Baba yake wakati yake anatosha nini raporo. Asante sana vraiment, na Mungu awabariki mwe bote. Asante. Amen.